Jasuba Wuod Fangano, kijana kutoka Mfangano.
Sema amen. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukosa.
Mimi nataka niambie memba mwingine ametoka hapa amesema Ruto alituletea kazi.
Unaita unataka kwenda kula ugali saa hizi?
Huo amepotea huyo.
Saa hizi.
Huyo jamaa kama umelipwa ongo, enda kule na bibi yako na watoto wako.
Kweli kweli.
Wacha kutupigia hapa propaganda.
Haya, sasa ukae kwa laini.
Hapa hatujakuja msaa, hatujakuja mchezo.
Kama mtu hayuko kwa laini hawezi kupata unga.
Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakiuliza ati Gachagua ati sijui on Wednesday sijui Thursday wana manini wa maseneta wanaenda kumtoa kwa hii kiti.
Kwa hiyo lazima tutengeneze laini na tukae kwa laini. Sema amen. Tunakaa kwa nini? Tunakaa kwa nini? Tunakaa kwa nini?
Mimi nataka niwaambie for free.
Kama hauko kwa laini, kumbuka, ninaomba walio ile laini wasogee hapo kidogo.
Mimi kitu nataka niambie Wakenya, kama mtaimpeach Gachagua, Wakenya tupate kazi, hii itakuwa sawa. Na kama mtaimpeach Gachagua tupate unga, unga ishuke chini ama salad ishuke chini, hii iko sawa.
Tunajipanga kwa laini, lakini watu wale hamuna namba, usiondoke mpaka useme namba. Tutakupatia namba zaidi.
Lakini kama mtaimpeach Gachagua na kuna kitu itaendelea hii Kenya, Bwana Ruto na mekaniki wake plus wao watu wako waende nyumbani.
Kila mtu tunataka apewe namba. Sasa sikia, utaona
Na Raila Odinga ndio mechanic, mimi siogopi kumwambia. Mimi sitaki kudanganya mtu. Mechanic kufanya hivi, toka nyuma ya Ruto tuone kama Ruto atawezana na Gachagua.
ninaomba mabosi tuwe na nidhamu ya hali ya juu.
Na mimi nataka niwaambie for free, Ruto ako na kichwa ngumu kwa sababu ako na mechanic hapo nyuma.
Hebu kwanza nione mkono yako, usije ukawa uko kwa laini hata kuona huko.
Anajua watu wa mechanic akisema watu waende maandamano wataenda.
Nani yao? Fundi ya kazi wewe, umeisha serikali, kitambulisho unayo, umepata kazi, kesho unapata kazi.
Na round tunataka tukuambie for free mechanic, hata waende utengeleze kwako. Wacha kuzoea kudandia vitu za watu. Mechanic, kuachana na vitu za watu.
Sema amen.
Hii vita si vita yako. Hii vita ilikuwa ya UDA. Hii vita ilikuwa ya UDA. Hii kuwa vita ya watu wa Azimio ama watu wa ODM. Watu wa ODM wamezoea kuenda kulamba masahani. Mimi nataka niulize swali. Nasikia watu wengine wanasema Raila Amolo Odinga anaenda kuwa vice president. Sasa Raila Amolo Odinga kuwa vice president wa Ruto, shame on you. Nikuulize swali. Wewe ndio unafaa Ruto kuwa vice president wako ama ni wewe? Mimi nataka niwaambie Wakenya, huyu Raila Amolo Odinga na hii kikosi yake ya matapeli wote ametuzoea.
Lakini pia kama umetokea Kayole, andika Kayole, na kama umetokea Soweto andika Soweto, na kama umetokea kwa MCA andika MCA, na kama ulitokea Jerusalem ukienda nyumbani andika Jerusalem.
2027 ama hii mwaka hao watu waende nyumbani. Na mimi nataka niambie watu wa Siaya, huyu Raila tumewaachia.
Ili niweze kujua watu wa Jerusalem lazima nijue pahali pa kuwasikia.
Watu wa Bondo mbaki na Raila wenyu. Sisi tuwezi kubali mzee mwenye anafaa atengeneze inji, yeye anaharibu Kenya. Sasa hii airport imeuzwa, amenyamaza.
Yohana inaishia ni unaandika Jerusalem kama hakuna mtu anayeandika.
Yeye ameshapatiwa kibunda, ameweka kwa mfuko. Amenyamaza kimya. Na MP wengine wameshika makende, wameona makende imetosha kwa mkono, wanapinga Gachagua. Bwana, hizo makende zenyu tutakuja kung'oa.
Mstari
Kwanza Junet, hiyo makende yako tutakuja kung'oa, tukudanganyi. Wewe tunajua historia yako, umeiba Suna umemaliza. Hata hakuna stima Suna. Umeiba mashamba huko na Joho. Unafikiri hatujui? Nyinyi mnadanganya Raila hapa
Bwana asifiwe sana.
ati anaweza.
Wale ambao wanaanza
Bwana, mimi acha nikwambie kitu moja. Mtu mzuri anatengenezanga kwake. Huwezi enda kutengeneza nyumba ya mjukuu na yako imekushinda.
inaonekana mimi amepata Haya, sasa niombe, alafu niombe pastor mwingine niombe security wazidi waende waona pale wafungue vizuri.
Raila ODM imemshinda, ameenda kuchokora UDA. Raila, mimi nataka nikwambie for free. Mimi hata sasa museme mimi si Mjaluo, nimekubali nisikuwe Mjaluo. Lakini kitu moja nitakwambia ukweli. Wewe ndo mzee umebaki kwa hii Kenya.
Kwanza
Unavua uonyeshe good example.
nitakuwa nagawa, nasema vile utakavyoona, bado kidogo tu niwabariki.
Usipoonyesha good example hapa Kenya, hata huko EU utaonyesha, which means unaenda kuanguka asubuhi na mchana.
Kwanza nisongeshe kiwango cha
Utaanguka asubuhi uende nyumbani.
karibia
Tena wenye wanamfuata fuata hapa Jacaranda, mtalia.
ili basi pamoja kwanza
Mimi sikuli kwa Raila. Mimi sikuli kwa Raila. Na si lazima Raila nisaidie.
na usiondoke kwa mstari wako.
Si lazima Raila nisaidie, sitaki.
Ukiondoka tu kwa mstari hauna
Kwa sababu akinisaidia nitakuwa failure kama yeye. Na mimi sitaki kuwa failure. Na Babu Owino, nataka nikuambie for free, wachana na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga huyu wakati nani anaitwa Miguna Miguna alimsaidia. Raila ndiye alifanya propaganda, Miguna akaenda akatupwa kwa buti ya gari. Hata wewe ukifuata fuata huyu jamaa utadungwa shindano ya kukufa. Wachana na Raila aende.
Raila timo niang'o?
Babu Owino, wewe ni mwanaume uko na makende mbili. Ulikatwa, najua ulitairiwa. Wacha kuogopa Raila Amolo Odinga, simama. Hata kama utasimama na Kalonzo utapita. Nataka niambie Raila Amolo Odinga, wakati mlikuwa mnadharau William Samoei hawezi shinda Raila Amolo Odinga, sasa alimshinda na alimpiga bila condom, alimpiga one round, mimba ikaingia. Alafu nakuja hapa mnajipendekeza hapa. Bwana, sisi tuache tuambie watu ukweli.
Sisi watu ODM tumewafaitia kwa hii kiwanja na hakuna kitu washatusaidia nayo. Kitu wameshatusaidia nayo ni sisi kukufa na kushikwa na kurepiwa. Unapata wewe mwanao unarapiwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Bwana, sisi tumechoka. Sisi tutafuata huyu mzee kila siku. Raundi tunafuata Babu Owino. Kama si hivyo tumechoka. Wacha nikuambie kitu moja, huyu Kidero ni mtu anasaidianga watu. Goons wa Kidero wote wako na maploti, lakini goons wa Raila wako na nini? Wana mguu ya baiskeli. Kuna wengine hapa wamesupport Raila mwaka anaenda miaka rudi, baada anaishi hapa Soweto, baada anafanya tap tap alipiwe nyumba. Wamepatiwa hapo 700,000 baada ameparara kama mimi Kidero sijaipatiwa hata 100 shillings. Nikuambie for free. Saa hii wanakujanga hapa na propaganda wasaidiwe. Sasa wameenda Mombasa, wakikuja hapa wanapiga clip, watumiwa pesa na hakuna kitu wanasaidia hapo. Watu wa Jacaranda ni watu wa Jacaranda ndio wanawapatia backup. Watu wa media ndio wanawasaidia kuweka clip zao, alafu wanadharau watu wa media. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, mwache kufuata watu wa ODM. Hata Raila Amolo Odinga alisimama kama ako mdogo. Babu Owino wachana na Raila Amolo Odinga. Huyo si mtu, huyo ni mganga, ni huyo ni mchawi. Wachana na yeye. Mimi nakuambia for free, mimi siogopi. Mimi nitakufa siku moja. Nilizaliwa siku moja. Hata wakati nilikuwa nimeenda jela nilikuwa nitakufa. Babu pekee yake alinitoa ni watu wa bunge, si Raila. Sasa siwezi sifu Raila. Mimi sikuli kwa Raila. Mimi si tap tap, mimi naendanga kazi.
Gunia ya kwanza iletwe hapa.
Asante sana.